BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Takwa la kikatiba, haki ya demokrasia na uongozi bora imekwenda kuonyeshwa na ZATO Jumamosi hii ya tarehe 2 ya Septemba mwaka 2023. Hii ni makala fupi ya zoezi la uchaguzi la Jumuiya ya Makampuni ya Biashara na Huduma za Watalii Zanzibar ZATO. Kamati ya uchaguzi katika mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Makampuni yanaratibu na kusimamia misafara ya watalii Zanzibar ZATO imemtangaza Khalifa Mohamed Makame kuwa mwenyekiti mpya wa ZATO baada ya kushinda uchaguzi kwa kura 35 akimshinda Saidi Shabani aliyepata kura 7. Mwenyekiti wa kamati hiyo mwanasheria Dr. Slim Abdallah ameyatangaza matokeo hayo mbele ya kadamnasi ya wanachama wa ZATO.
Kuna ndugu Khalifa Mohamed Makame pamoja na ndugu Saidi Shaban Saidi. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Saidi Shaban Saidi amepata kura 7. Ndugu Khalifa Mohamed Makame ameshinda kwa jumla ya kura 35. Naomba kumtangaza ndugu Khalifa kuwa mwenyekiti mteule wa ZATO. Makamu mwenyekiti atakuwa ndugu Aisha Hussein Musa.
Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya ushindi, mwenyekiti Khalifa ameeleza kuridhishwa na kilichojitokeza cha hali ya uwiano wa kijinsia na vitu gani anakwenda kuanza navyo.
Nimefurahi kwamba katika watu ambao wameshinda uchaguzi na wameingia katika hii bodi kuna balance ya gender. Kuna akina mama watatu na wanaume wanne. Kwa hiyo na hii gender, kwa mfano mwanamama ni mshika fedha. Kwa hiyo eneo hili nalo tutakuwa naamini kwamba litakuwa linasimamiwa vizuri. Kuna miradi imefanyika mingi ya ZATO, lakini benefit zake zilikuwa zina shida kidogo. Tutakuwa na nafasi nzuri ya either kuboresha katika eneo ambalo tulilopo kwa kupata vyumba vingi zaidi, au kuondoka katika lile eneo tulipo ili kuweza kupata ofisi ambayo itakuwa ina conference na ina nafasi ya kutosha kwa ajili ya sisi kufanya vikao vyetu na mambo mengine. Kwa hiyo hiyo imo katika kipaumbele kwa masuala ya ofisi ya ZATO kuwa kwenye eneo zuri zaidi.
Khalifa ambaye hivi karibuni ameteuliwa kuwa kamishna wa utalii Zanzibar amesema atatumia nafasi hiyo kuwa kiungo muhimu kati ya ZATO na serikali ili kulipeleka jahazi la ZATO kwenye mafanikio zaidi.
Yale mahitaji ambayo ya wanachama kuweza kuyabeba na kuyaingiza jikoni kabisa katika kamisheni ya utalii, katika kuboresha policy, sheria yetu, mila na desturi ambazo tunahitaji kuzilinda katika sekta hii ya utalii, pamoja na wazawa kuweza kushiriki kikamilifu katika kupata keki ya sekta ya utalii. Kwa hiyo eneo hili nafikiri tutalipa kipaumbele na nategemea kwamba litaweza kusogea.
Wakizungumza mara baada ya uchaguzi huo, baadhi ya wanachama wa ZATO walikuwa na haya.
Matarajio yatakuwa mazuri hasa kwa sisi ambao ni tua zetu kama zimekufa ama ziko chini. Nategemea sana kupata ushirikiano zaidi.
ZATO sio ya mtu mmoja, ZATO ni ya yetu wote. Ni hata akija nani, mfano mimi kama nilikuwa mgombea wa makamu mwenyekiti, lakini nikamwona mwenzangu ambaye Aisha Musa ni ambaye ni mzoefu sana, nikampisha, ni mimi nikajitoa nikampa yeye nafasi, kwa sababu hiyo ndio maendeleo yetu. Sote tunasafiri kwenye jahazi moja, akiwa yule akiwa mimi, yote tuna nia yetu ni kuleta maendeleo ZATO na kwa ajili ya Zanzibar.
Uchaguzi huo uliokuwa na heka heka ya vifungu vya kisheria ulilazimika kutumia kifungu namba 23 mabano 1 na 25 mabano 1 cha katiba ya ZATO baada ya kujitokeza kwa mapungufu ya baadhi ya vipengele.
Tumejiridhisha kwamba kifungu cha 23 mabano 1 kinachozungumzia quorum, mkutano huu umepata quorum kwa sababu wajumbe waliopo na ambao wana sifa ya na ambao wamelipia, yani wana sifa ya kuvote, umefikia nusu na kuunda
ya wale waliofika,
nusu ya waliofika, na hivyo quorum imepatikana. Mkutano huu una resolve kwamba tunaendelea na uchaguzi.
Haji Wekabduli ni mjumbe wa kamati ya uchaguzi, ameelezea jinsi uchaguzi ulivyokuwa huru na wa haki.
Uchaguzi ulikuwa ni wa haki na kila mtu amepata nafasi kwa wale wagombea wa kushiriki na kuchaguliwa kwa mujibu wa katiba ya ZATO na matakwa yake.
Baadhi ya wajumbe walioshinda nafasi mbalimbali nao wameelezea matumaini yao.
Kila mwanachama anafurahia association yetu, anapata manufaa ambayo yatamwezesha kuendesha kampuni yake. Hata kama kutakuwa matatizo kama kile kipindi cha corona, bado mwanachama anaweza kufanya biashara na akapata riski yake.
Mimi nitatetea, nitasimamia ZATO, na pia upande wa pili nitasimamia ni kama mwanamke ambaye nitatetea haki za wanawake, na pia ndani ya bodi yangu nitaiheshimu na nitakuwa niko kwenye mipaka yangu.
Akizungumza jinsi alivyopokea matokeo hayo baada ya kushindwa katika uchaguzi huo, Mzee Saidi Shabani amesema,
Nimeridhika na matokeo kwa sababu lengo ilikuwa tufanye uchaguzi, tupate uongozi mpya ili tutekeleze yale ambayo muda mrefu yalikuwa yanatukereketa. Imani yangu uongozi uliokuwepo hivi sasa utaweza kufanya kazi vizuri na umeahidi utashirikiana na sisi, na sisi tutawapa ushirikiano, na Mungu akijalia inshallah huko mbele tutaweza kufanya mazuri zaidi, hasa katika sisi kampuni za matua operator.
Uchaguzi huo umekuja baada ya baadhi ya wanachama wa ZATO kutokuwa na imani na uongozi uliokuwepo ambao ulisababisha baadhi ya viongozi kujiuzulu. Uchaguzi huo umefanyika katika ukumbi wa skuli ya British Kisauni. Jumla ya wagombea 9 wa nafasi 4 ikiwemo ya mwenyekiti, makamo, wajumbe wa bodi na mshika fedha zimegombewa. Kwa mujibu wa katiba ya ZATO, viongozi hao wataongoza kwa kipindi cha miaka 3. Mkutano huo ulioongozwa na jopo la wanasheria umepata baraka kushuhudiwa na wawakilishi kutoka Kamisheni ya Utalii Zanzibar, Idara ya Makumbusho na Mambo ya Kale, Chamber of Commerce na ofisi ya makamu wa pili wa rais. Na huu ndio mwisho wa makala hii fupi ya mchakato wa uchaguzi wa chama cha Jumuiya Makampuni yanayoratibu na kusimamia misafara ya utalii Zanzibar, ZATO. Mwandaji ni Bakari Masudi na mwenzangu ni Ali Sefu Kombo.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.